Hata tuwashukuru ninyi wanahabari, kazi ambayo mnaifanya kila wakati inapendeza.
Kuu la Tabora, Mheshimiwa Padre Andrea Shekwamba, Baba Gombera wa seminari yetu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, waheshimiwa mapadre, Mheshimiwa sana mama mkuu wa shirika, wapendwa mafrateri, itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ni neno la shukrani, shukrani kwa Mungu, shukrani kwa hayo yote ambayo ametujalia. Hakika shukrani zinatiririka ndani ya mioyo yetu tukitazama hayo ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea, ambapo kwa uwezo wetu au namna yetu sisi tusingeweza. Aina hii ya ukarimu na neema ambayo tumeionja mahali hapa tangu mwanzo wa mafungo mpaka sasa tunapohitimisha siku hii ya mwisho. Bila shaka mtaungana nami kwamba tuna kila sababu ya kusema neno asante na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wathesalonike anatukumbusha kwamba tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya 18. Na daima furaha huanza pale shukrani zinapoanza. Kwa niaba ya darasa na mimi ni mtumishi nisiwe na faida, tunatoa shukrani zetu za dhati kwanza kabisa kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha hadi kufika siku hii ya leo kumaliza mafungo yetu salama. Pili, kwa maaskofu kwa ujumla, katika uwakilishi wako kwako Baba Askofu Josaphat Bududu, upokee shukrani zetu kwa niaba ya maaskofu wote ambao wameturuhusu kuweza kufanya mafungo yetu mahali hapa. Tatu, kwako Baba Mhashamu Askofu Josaphat Bududu kwa kuja kutamatisha rasmi mafungo yetu siku hii ya leo. Baba, tunasema asante sana. Lakini kwa Baba Gombera, makamo Baba Spirituale na mapadre wote walezi, kwa ridhaa yenu, uratibu mzima wa mafungo na haya yote ambayo tumeweza kushiriki katika nyumba hii ya mafungo. Lakini pia nipende kumshukuru Baba mfundishaji kwa mafungo, sala, ushauri, uzoefu, mahubiri, lakini pia hata kwa hadithi ambazo zimetujenga katika safari yetu. Tukuhakikishie Baba mfundishaji, yote haya yanatujenga na kufanya haya mafungo yetu yawe matamu. Tukiongozwa na maneno yale ya Mtume Paulo katika waraka wake wa pili kwa Timotheo sura ya 3 ya 14, bali ninyi dumuni katika yale mliofundishwa na kuhakikishwa. Hakikisha Baba, kwa niaba ya wanadarasa wenzangu, haya yote ambayo umetufundisha katika safari mzima hii ya mafungo, basi sisi kwayo tutadumu nayo na kwayo hayo tuna hakika tutahakikishwa nayo. Na katika kutamatisha, basi nishukuru shukrani zangu za dhati kwa niaba ya darasa kwa shirika la mabinti wa Maria kwa kutujali, kwa kututunza, kwa ukarimu ambao tumeonja mahali hapa. Hakika tunaungana na maneno ya Mzaburi sura ya 84 aya ya kwanza anaposema kwamba maskani zako zapendeza kama nini. Ni kweli kila mmoja anashuhudia mahali hapa pametufaa na pamependeza kwa ajili yetu kufanya mafungo. Hivyo tunawapongeza sana, tunawashukuru sana sana, na kama ilivyo moto wenu Kristo sharti atawale, basi nasi tunaondoka na hiyo katika mioyo yetu, Kristo sharti atawale mioyoni mwetu. Lakini pia tunawashukuru wapishi, wahudumu na kila huyo ambaye alitumia fursa yake, muda wake ili mafungo yetu yaweze kwenda salama.
Mwisho si kwa faida, nawapongeza na kuwashukuru mafrateri wenzangu, utulivu na nidhamu mlioonyesha tangu mwanzo wa mafungo mpaka sasa tunapotamatisha. Daima upendo wa Kristo utamalaki miongoni mwetu. Caritas Christi Urget Nos. Nawashukuru kwa kila mmoja na asanteni kwa kunisikiliza. Mungu azidi kutubariki.
Naomba sasa tumkaribishe kwa makofi Mheshimiwa sana Sister
Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Josaphat Bududu, Mheshimiwa Baba Gombera, hongera sana, nimesikia leo. Waheshimiwa mapadri mlioko, waheshimiwa mashemasi watarajiwa pamoja na masista wenzangu. Basi namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii niweze kuwakilisha neno la Mama Mkuu kwa tukio lililotendeka hapa makao makuu ya shirika. Tunamshukuru Mungu kwa yote na kwa ukubali wake. Tunaomba tumpigie Mungu makofi. Mama Mkuu amesema hivi, anawashukuru maaskofu kwa kuchagua mahali hapa kwa mashemasi hawa kuja kufanya tafakari yao ya kina. Mashemasi watarajiwa kufanya tafakari yao ya kina, kuendea matukio makubwa ambayo yako mbele yao. Kwa hiyo kwa shirika ni baraka kubwa sana, tunapenda kuwashukuruni sana. Kama haitawachukiza basi anasema liwe zoezi endelevu. Tunapenda pia kuwapongeza mapadi wa seminari katika uongozi wao na wenyewe kupangilia, sio kitu cha kawaida, nafikiri ni kwa mara ya kwanza, lakini ikaweza kuwezekana na mafungo haya yakafanyika hapa. Tunawashukuru sana na kuwapongeza. Kwa wahusika wakuu ambao ni mashemasi watarajiwa, mmepata nafasi kubwa ya upendeleo, mnapaswa kuitambua katika nafsi ya kila mtu. Si jambo la kawaida na si rahisi sana katika uongozi kuchukua jukumu kama hili la kuwakusanya pengine wa mashemasi wote kuja kukaa mahali hapa na kufunga. Ni kitu cha mchakato, kimepitia pengine mchakato mfupi au mrefu, ikawa na ikawezekana nyinyi kufika hapa. Mimi napenda kusema kwamba mlichukue kama ni tendo la sadaka kubwa katika kanisa na majimbo yenu pamoja na seminari kuu ya Kipalapala, lakini mlichukue kama tendo la baraka kwenu. Tunasema siku njema huonekana. Mtakapokuwa mnatoka hapa Kipalapala mtakumbuka wema ambao mmetendewa, lakini wakijali pia maisha yenu ambayo mtayaendea. Mpate mahali patulivu, muweze kusali, mkae karibu na Mungu, msikilize Mungu anasema nini katika maisha yenu. Kwa hiyo kama shirika la Mabinti wa Maria, kwa niaba ya Mama Mkuu, tunapenda kuwatakia huo mwanzo mwema. Yote mlioyapokea katika seminari kama wakati wa malezi yawe ni msaada mkubwa katika maisha ambayo nyinyi mlichaguliwa kwayo. Huwa tunapenda kusema nimechagua. Mimi naona tunachaguliwa kwanza, alafu ndo tunaitikia ile sauti.
Kwa hiyo sisi tunawatakia mafanikio mema katika maandalizi hayo. Mafungo haya yawe ni mwongozo kwenu kuanza vizuri. Kipindi hicho cha ushemasi kusubiria upadri hapo ni mlima mrefu wa kukwea. Sijui kama sisemi sawa. Kuna kamlima kakukwea. Tumetoka mbali, tuko mbali na tunaelekea mbali. Kwa hiyo naomba mkitumie kipindi hicho vizuri cha ushemasi ili siku ya upadirisho tuweze kuona yale matunda na tuweze kufikia katika hali njema. Kwa hali hiyo sisi tunawaahidia msaada wa sala zetu kwa sababu tumewaona hapa, tumewashuhudia. Tumeshika sura zenu, majina yenu sio rahisi. Kwa hiyo tutakutana kule majimboni, pengine mkiwa mashemasi au mkiwa mapadri. Tunaombeni mkawe mapadi wachapakazi, wahudumu wazuri na mapadi wanaotarajia utakatifu wa baadaye. Kawahudumieni watu vizuri, wamuone Kristo ndani yenu. Tunasema karibuni tena hapa makao makuu ya shirika kwa nafasi yoyote ile itakayopatikana ya kwanza. Mkisikia Kipalapala kuna jambo fulani, hata kama ni nadhiri za masista, sema mimi ni mdau pale, nitakwenda. Karibuni sana. Mwishoni tunawatakia safari njema. Sijajua ratiba yenu, lakini nafikiri ya kuelekea huko majimboni ambapo mtaenda kupata daraja hilo la ushemasi. Mkitualika tutagawana, shirika letu ni kubwa, tutahudhuria kwa kila jimbo. Hiyo safari njema na mafanikio mema katika wito. Napenda kushukuru kwa kupata nafasi hii. Nitamfikishia mama mkuu salamu zenu mlizozitoa hapa na shukrani zote. Kile kilichofanyika ni kwa karama ya yetu ya upendo na huduma. Huu moto ulioko hapa, Kristo sharti atawale, ni moto wa mwanzilishi wetu, lakini upendo na huduma ndio karisma ya shirika letu. Kwa hiyo karibuni tuonane katika utume. Asanteni sana.
Baba Askofu Msaidizi Josephat Bududu, Jimbo Kuu la Tabora, ni wa mapadri wenzangu waliopo hapa altareni na mapadri walezi wengine ambao wapo kule seminarini, ni wa mwakilishi mama mkuu mstaafu, kwa heshima yake tumpigie makofi. Waheshimiwa masista mliopo, waheshimiwa sana mafrateli, tumsifu Yesu Kristo. Shukrani ya pekee kwa Mungu kwanza kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu, tunamshukuru sana Baba Askofu na kwa neno lake alilotupatia. Nafasi ya pili, tunashukuru yeye kwa niaba ya maaskofu wote wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambao wametenga kipindi cha mafungo. Tulianza tarehe 18 na tulianza pamoja na seminari ya Segerea wote tarehe ile ya 18. Tunashukuru baraza, tufikishie salamu kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tunawashukuru sana mababa askofu kwa yote wanayotenda kwa maisha yetu ya malezi. Malezi yanaendelea. Namshukuru sana Padri Elias Nada. Asante sana kaka yangu kwa ukubali wake wa kusema nitawaongoza mafrateli katika siku 5 hizi za tafakari ya kuelekea daraja takatifu la ushemasi. Lakini pia nawashukuru yeye, tukiwa sote katika timu ya Kipalapala Seminari iliamuliwa hili, lakini wazo kuu lilikuja kutoka kwa baba wa kiroho Padre Theodatus Maramba. Asante sana kwa nafasi yake, amekubali wazo hilo na akaenda kuongea ongea kwa namna fulani na Padre Nada. Padre Nada mnyenyekevu, na msidhani zile hadithi anazitoa tu, zipo kichwani kama kile kitabu cha majina Baba Askofu ulichokisemea. Asante sana Baba Nada.
Nawashukuru ninyi kwa ukubali kwenu kuwapo katika nyumba ile ya mafungo, lakini kuwapo katika nyumba ile ya mafungo kwa namna ya pekee, ambaye alitoka jasho wa kwanza ni Mama Teresia Sungi, huyu aliyekuwa anaongea hapa. Jengo lile kujengwa pamoja na maamuzi, usimamizi wa asilimia zake kubwa, labda ataniambia tukitoka kwamba padri umedanganya, ni yeye, tumpe makofi yake. Linaloendana na hilo, tunashukuru masista wa mabinti wa Maria Kipalapala Tabora, nao kwa ukubali wao, kwa kujitoa kwao, kwa kutuhudumia katika yote ambayo wameyatenda kipindi hicho cha mafungo, na mengine katika yote ambayo tunashirikiana nao katika mambo ya ibada na mambo mengine ambayo yanatokea yakituhusisha sote au hata yakihusisha kikundi cha mafrateli au mapadre au kwa namna yoyote ile maisha yetu ya kiroho. Tunawashukuru sana mabinti wa Maria Kipalapala, hasa hapa makao makuu, na wote ambao wameshiriki katika kupelekea hizi nyuso zenu zinang'aa, ziendelee kung'aa hivi. Tuwashukuru kwa makofi. La mwisho kwa namna fulani, Wagalatia 4:4, Galatians 4:4. Wagalatia 4:4, wakati maalum ulipotimia, Bwana akamuongoza Padri Maramba, akamuongoza na Padri Nada, waamue kwamba na mapadri wote wa Kipalapala mafungo yafanyike Kipalapala kwa masista. Wagalatia 4:4, wakati maalum ulipotimia, darasa hili ndio litaanza kufanya mafungo katika nyumba ya masista. Wagalatia 4:4, wakati maalum ulipotimia, Baba Askofu Bududu ataadhimisha misa ya kufunga mafungo. Wagalatia 4:4, Mama Sungi atakuja kushukuru kwa niaba ya mama mkuu. Wagalatia 4:4, sote tunawashukuru na kila mmoja Mungu azidi kumuongoza. Huo ni wakati ulipotimia. Nimetoka Tanga jana asubuhi, nimeingia saa 10 alfajiri mjini, saa 11 kasoro 5 nipo Kipalapala, hadi hii saa 9 niko hapa kanisani nikishukuru wakati maalum ulipotimia. Tunamshukuru Baba Kagudi, tumekuwa na mawasiliano naye kwa nyakati mbalimbali. Tunatambua kazi zake katika ofisi ya Mwadhama na Jimbo Kuu la Tabora. Naomba upokee shukrani zetu Baba Kabudi kwa namna ya pekee. Unakuwa na unyenyekevu wa kutusikiliza. Baba Kabudi anakuambia tu, Father, nipe dakika 3, na haziishi, tayari unapokea simu. Hata leo asubuhi tumekupigia mahali fulani, akaipokea kweli na akatuambia nipe dakika 3, baadaye akatupigia. Tunashukuru kwa ukaribu wake na unyenyekevu wake. Tumshangilie Baba Kabudi. Mwisho, wakati maalum ulipotimia, tuyabebe yote tuliyofundishwa tangu filosofi mwaka wa kwanza mpaka teolojia mwaka wa 4 mpaka tunarudi majimboni tukapate daraja takatifu ya ushemasi. Tuendelee na maisha yetu ya malezi, tuwe mapadre ambao tutaakisi upendo wa Kristo, tutaakisi upendo wa Kristo kwa utakatifu wetu wenyewe na kwa utakatifu wa taifa la Mungu. Asanteni sana, tuwe na jioni njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Wagalatia 4:4, wakati ulipotimia nilitii ombi la Baba Kaimu Gambera la kufika hapa niweze kusema neno. Mheshimiwa sana Padre Andreas Shekwamba, Kaimu Gambera wa seminari yetu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Mheshimiwa sana Padre William Bahitwa, msaidizi wa Kaimu Baba Gambera, Mheshimiwa sana Padre Theodatus Maramba, baba spirituale wa seminari yetu kuu, Mheshimiwa sana Padre Elias Nada, mfundishaji wetu, Mheshimiwa Padre Konstantini Kagudi, katibu wetu, katibu wa Baba Mwadhama, lakini na mimi ananisaidia pia.
Mheshimiwa, nitambue pia uwepo wa Mheshimiwa Sister Theresia Sungi, mwakilishi wa mama mkuu, lakini pia mama mkuu mstaafu wa shirika letu pendwa la Mabinti wa Maria, watawa wa Mabinti wa Maria wote tuliomo kanisani, mafrateli wote kama wapo ambao si wa mwaka wa nne, lakini kipekee sana kwa heshima na taadhima kwenu ninyi walengwa mafrateli wa mwaka wa nne ambao ni mashemasi watarajiwa, na kama kuna yoyote ambaye nimemsahau kumtaja, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ninayo mambo matatu, lakini naona ni manne. Nikishindwa kujieleza nitaishia hayo matatu, lakini nikifanikiwa nitafika mpaka la nne. La kwanza, naomba mniruhusu kwa nafasi ya kwanza kabisa niwafikishieni salamu za heri na baraka, salamu za upendo na za matashi mema kutoka kwa Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, askofu wetu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Anawasalimia sana. Lakini hilo hilo la kwanza, kwa sababu yeye pia ni mwanachama wa bodi au ni mwanachama wa umoja wa Baraza la Maaskofu nchini Tanzania. Kumbe pamoja naye ieleweke kwamba basi uwepo wangu hapa, na kama ninyi wenyewe mlivyosema, si tu kwamba namwakilisha mwenyekiti wa bodi ya seminari zetu Mwashamu Askofu Joseph Mlola, askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Kigoma, lakini pia nawakilisha Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kumbe kwa niaba yao wote napenda au tunapenda kutoa shukrani zetu nyingi na za dhati. Kwanza kabisa kwa uongozi wa seminari ambao nimewataja, uongozi wote kwa ujumla, Baba Gambera na timu, Baba Kaimu Gambera na timu yako, kwanza kwa kupanga na kuratibu mafungo. Yamepangwa vizuri na yameratibiwa vizuri. Lakini pia katika shukrani hizo ni kushukuru sana Baba Theodatus Maramba kama Baba Spirituale, swala hili limekuwa mikononi mwako muda wote, kama ambavyo hata Baba Kaimu Gombera amesema hapa kwamba umelichukua tangia mwanzo na katika kila hatua umekuwa ukifuatilia ili mambo yaende kama yanavyoonekana sasa. Lakini nisisahau kumshukuru pia Baba Elias Nada, mfungishaji wetu, na mimi namfahamu, hawa wote ni walimu wazuri kama yeye pia alivyo mwalimu mzuri, lakini kwa habari za hadithi hata mimi ananizidi. Kwa hiyo pamoja na mafundisho na nakiri wazi, pamoja na hadithi ambazo zilikuwemo humo, ninawaonea wivu. Basi hayo ni makofi ya wivu nao uona nao waonea. Lakini naomba makofi kwa ajili ya Baba Gambera, kwa ajili ya makamu Baba Spirituale kwa kuratibu, mfungishaji, basi na seminari nzima. Naomba tuwapigie makofi. Katika hilo hilo pia, kwa niaba ya baraza tuwashukuru sana mama zetu na dada zetu, masista mabinti wa Maria, kwa kuruhusu mazingira haya yatumike pia kwa shughuli hiyo. Na ninyi wenyewe ni mashahidi, mmetushuhudia na mapadri wametuambia kwamba yalikuwa ni mazingira mazuri na yaliyowafaa sana, na mmefunga vizuri na hata mnahitimisha vizuri. Kumbe mheshimiwa sana Sister Theresia Sungi, mwakilishi wa mama mkuu na mama mkuu mstaafu, tunakushukuru wewe kwanza pia kwa kuwa umekuwa msimamizi katika jambo hilo, nimeambiwa hivyo. Lakini pia tunaomba utufikishie shukrani hizi kwa mheshimiwa mama mkuu na kwa jina la shirika zima kwa kuruhusu, kwa sababu mama mkuu angekataa tungeangalia sijui ingekuja mageda au namna gani, sijui mambo yangekuwa. Kwa hiyo mama, tunaomba mtufikishie shukrani zetu zote hizi. Lakini pia niseme, ikiwa nami ni fursa nyingine ya kushukuru, wakati wa mafungo yangu nilipokuwa najiandaa kwa ajili ya kuwekwa wakfu kwa daraja la uaskofu, Baba Mwadhama na Baba Askofu Mkuu mstaafu walifikiria pia kwamba ningeweza kupata mazingira mazuri ya mafungo kule Ngorongoro, kituo cha mafungo ambacho mama huyo anasimamia. Kwa hiyo nataka kusema kama ambavyo mama amesimamia, mama mkuu mstaafu amesimamia na kuratibu shughuli zenu hizi, pia alifanya hivyo zamu yangu wakati wangu mwezi wa 5 kabla ya tarehe 25. Kwa hiyo kwangu ni fursa nyingine mama kusema ninazo kumbukumbu nzuri za mambo ya kule, kama ambavyo ndugu zangu wana kumbukumbu mbichi za mambo ya hapa. Basi itoshe kusema hayo kwamba tunawashukuru shirika, lakini basi tunamshukuru kila mmoja aliyeshiriki kuyafanya haya yote, kufanya hii shughuli yote kwenda vizuri kama ilivyo sasa. Hata tuwashukuru ninyi wanahabari, kazi ambayo mnaifanya kila wakati inapendeza. Basi nataka tu kusema kwamba kila mmoja kwa nafasi yake tunamshukuru. Hata ninyi wafungaji pia mtakuwa kwa vyote mlijenga mazingira rafiki na mazuri ya kupokea mafundisho. Kwa hiyo kila mmoja amechangia na kila mmoja ameshiriki na kila mmoja ameneemeka katika kipindi hiki. Kwa hiyo kwa kila mmoja wetu sote kabisa nasema asanteni sana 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 tena sana. La kwanza. Lakini sehemu ya pili ambayo kwa kweli nimeiunganisha, nilitaka kumshukuru kipekee mfungishaji, lakini basi nimeona niunganishe hapo ili nisiseme maneno mengi na kwa muda mrefu zaidi, niseme maneno mengi kwa wakati mmoja. Sasa la tatu tunapenda kuwatakia matashi mema. Nimesikia wengine inawezekana wanasafiri leo, wengine kesho, kama alivyosema Mheshimiwa Mama Mkuu mstaafu na mwakilishi wa Mama Mkuu kwamba hatujui ratiba yenu, lakini tunawatakia matashi mema katika shughuli zitakazoendelea huko majimboni. Ila kwenye taarifa ambazo tumezipata kutoka katika baraza na maaskofu, kila mmoja kwa namna yake, tumesikia kuna wengine basi. Kwa hiyo tunawatakieni yote mema katika sherehe za ushemasi, lakini pia sherehe za Noeli, mwaka mpya na sherehe zote zijazo. Tunawatakia yote mema na salamu kwa washamu maaskofu wetu huko ambao pia japo wametutuma tuwafikishie salamu, lakini na ninyi mkirudi mpeleke salamu za pekee kutoka Tabora. Fikishie salamu kwa Baba Mwadhama, kwetu sisi, kwa ajili ya staff ya seminari, kwa ajili ya masista hapa makao makuu, lakini pia kwa wanatabora kwa ujumla mtufikishie salamu, na mfikishe salamu pia kwa wazazi wetu na ndugu zetu, jamaa na marafiki na wafadhili na watu wote wa karibu, mfikishe salamu hizo. La nne na la mwisho, basi tunawatakia safari njema, msafiri salama. Mungu awalinde, awaongoze, awasimamie na watunze, muweze kufika salama na mrudi salama kwa wakati uliopangwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tutaelekea sehemu ambayo tumeelekezana kwa ajili ya picha.
Okay, sawa. Nimeipata.
Metropolitan ya Dar es Salaam. Metropolitan ya Dar es Salaam. Metropolitan ya Mwanza. Nadhani viti vyao ni mara mbili. Metropolitani ya Tabora.
Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, unavyoendelea kufuatilia taarifa zetu kutoka kupitia chaneli yetu pendwa sana Kipalapala Seminary Online TV. Kwa namna pekee leo tunawaaga makaka zetu ambao ni mafrateli kwa sasa wa mwaka wa 4 Kipalapala Seminari, lakini kwa namna pekee wamemaliza mafungo yao hapa. Kama unavyoona jengo hili hapa nyuma yangu, jengo zuri kabisa. Hapa ndipo walipofanyia mafungo yao. Ikiwa ni maelekezo kutoka kwa mababa maaskofu, wameelekeza kwenye haya makao makuu ya shirika la mabinti wa Maria, ndipo walipofanyia mafungo yao. Kwa kweli, kwa maelezo yao wanasema wamefurahi, wameona mazingira ya kipekee ambayo
Yamewatengenezea mwanzo mzuri wa maisha yao kama maklero. Sisi kama wadogo zao tunawatakia kila jema, tunawatakia safari njema, tunawaombea basi waweze kulifikia hilo daraja la ushemasi. Lakini pia katika matashi hayo tunayowatakia, tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atawaongoza, atawasimamia na ataweza kuwafikisha katika daraja hilo kwa usalama kabisa. Lakini tunawaombea pia katika kupokea hilo daraja wasitusahau na sisi ambao bado tunaendelea na safari hiyo, na sisi watuombee. Kwa kweli nawatakia kila la heri na tunawaombea watakapokwisha kuwa mashemasi, basi wakirudi Kipalapala tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Na sisi tunaendelea kusogea kama wao walivyosogea, na mwisho tunawaombea maisha mema kwa maisha mapya wanaenda kuanza, wawe na maisha mema zaidi. Tunawaombea wawe watakatifu daima, Mungu awaongoze waweze kufikia daraja takatifu la upadri. Msifu Yesu Kristo.